Yani professional tena katika moto mkali wanaoita operation. Tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 10. Big up kwa Sadiki ma DVD. Masasi ndiko aliko. Unaweza kumtembelea kwa ajili ya kujipatia vitu safi kutoka Professional Entertainment, ikiwa ni pamoja na movie latest zinapotoka tu anakuwa nazo. Mkali anamuita Sadiki ma DVD. Anapatikana Masasi jirani kabisa
比肩的勇气，
ya jirani na Adam Viazi. Naam, lakini pia Enoki Mtumishi Mbagala Sabasaba nyuma stendi na akali wengine kibao. Katika sehemu ya 10 kipi kinakwenda kujiri? Twende sawa hiyo hapo.
我说兄弟，人活这样大气。
如果你喜欢，下回我们再在一起听戏吃饭。
Mzee mkubwa, boss the big boss, unamuita Lei Jintao.
那我先走了。
慢走。
Kamsindikiza mtoto wa kike mpaka nyumbani kwake. Wakati huo Tan Gala anashuhudia kila kitu. Basi baada ya hapo Lei Jintao akawa ameondoka. Nissan kafikishwa mpaka nyumbani majira ya night. Atajua bado kama kuna mtu alikuwa anashuhudia kinachoendelea. Ghafla Tan Gala kafika. Kamata mkono. Ikabidi kumkaribisha mpaka ndani.
不用了。
水都帮你倒好了。
Anamwambia vipi, mbona ghafla saa hizi? Jamaa kazama ndani.
是
Akawa amevua gloves zake ambazo anatumia kuendeshea pikipiki.
我通知我一声，我去办。
Katoa na saa pia. Kachukua na gazeti kaweka ndani ya drawer.
我担心你这段时间忙，想了想，还是直接过来找你了。
忙？
Ambaye nashangaa unakuwa jirani sana na yule mzee.
对呀，
Sema hilo ndio swala ambalo linakupa shida.
人家怎么吩咐？
Sasa ungeniuliza tu nikakwambia. Kamwangalia.
去吗？
Kama uniambie kweli unampenda yule mzee?
什么是委屈啊？
Asema mzee yupi tena?
出卖自己的尊严。
Na maana umjui mzee ambaye siku hizi kila wakati uko naye. Niambie kama kweli unampenda.
你不必回答我。
Nataka kuongea kaulizwa swali tena. Yaani kabla hajajibu, kabla hajatoa jibu ya swali la kwanza kishaulizwa kama manne.
从今天开始，动雷惊涛。
是为了这事啊？
Akamwambia hamna bana.
爹做了其他的事，是我
Hamna nini wakati kila kitu kinaonekana wazi, kila mmoja anajua.
你不必为了这件事情挂心。
Akasema hamna, mimi niko naye tu kwa sababu ya kutake advantage ya vitu fulani.
立的
Ala usije ukafikiria vibaya jamani.
柳老板好，更好，
Mimi siwezi nikampenda yule. Najua yule hata hivyo ni adui wa bosi. Kwa hiyo mimi nafanya hivyo ili bosi aweze kupata advantage fulani.
吗？
Kamwangalia, akimwangalia binti ammalizi. Katoa mikono.
不管你是为了什么，
Anamwambia ilikuwa ni tahadhari tu.
你都不需要再这么做。
Naomba uwe makini sana kwa sababu mtu naye kwenda naye sio mtu mzuri.
我要说，就这么多。
Kuwa makini sana katika hilo, zingatia. Kamaliza akaondoka. Mtoto wake kajisikia vizuri kuona kwamba mtaalamu anamjali, bado anamthamini.
还是你被
Anamwambia nashukuru sana
活动这两个字
kwa maneno mazuri ambayo umeniambia, lakini naomba usiwe na wasiwasi. Hakuna chochote kinachoendelea kati yetu. Kamgeukia, kamwangalia,
这句话正是我要问你的。
akamwambia fuatilia vizuri kitu ambacho nimekwambia.
还应征时填写的资料，
Kitakusaidia kwa sababu huyo mtu ni adui mkubwa wa bosi wetu.
村人
Kwa hivyo usije ukajikuta unaingia matatizoni.
Akasema kwamba sikukuambia, kuwa makini.
你为什么要这么做？
瞧你说的什么话呀？
Binti anadai kwamba kama ambavyo nimeshakwambia,
为了我的所爱，
labda tu nikuhakikishie kwamba ushauri ambao umenipatia nitautilia maanani, lakini wala usio na wasiwasi.
我都愿意。
简单的女人。
Anamwambia kwa makini bana, sitaki kuona unaingia kwenye shida. Kaondoka zake. Kaondoka moja kwa moja mpaka nje, lakini alitoa saa yake kaiacha mule ndani, kasahau.
这就是日本人的仓库，
Huku sasa jamaa wanamuita Zhu Yangfang, nataka kumpa hii kazi Joyang.
就在这里。
Anambia hapa ndipo ambapo zile silaha zipo bwana. Kwa hiyo tunaomba wewe uweze kusimamia kazi hii, uhakikishe zile silaha zinarudi upande wetu.
你无动于衷吗？
Bwana kwambia huko kimya tu.
让日本人的魔爪伸到我们上海，枪，
Wakati huo kumbe jamaa anakumbuka mbali.
何况是拿在，
Mawazo yako mbali sana. Kumbuka matukio yaliwahi kutokea.
你就忍心看那些擦皮鞋的、捡破烂的、外滩卖茶叶蛋的人横尸街头，无家可归吗？我做不到。
Wakati huyo anamsemesha yeye ndo kwanza anafikiria mbali.
我要是有
Hata amsikilize, inaingilia huko yanatokea huko.
国为民，我雷海成就算横尸街头，我也带着金沙的兄弟把军火给抢回来，不会像你袖手旁观。
Anasisitiza kwamba hii kazi lazima ifanye.
那天
Sasa tukiachana huko, huko ni Tan Girl. Narudi nyumbani anajaribu kuongea mawili matatu na mzee.
如果干爹是为了那批军火，
Mzee alimuokotaga Tan Girl akiwa bado kijana mdogo sana, lakini amemkuza mpaka leo hii amekuwa kijana mkubwa tu, mwenye heshima lakini pia mwenye uwezo mkubwa.
我了仓库里，惊涛在
Ndo anasimamia hata miradi ya mzee.
我不想跟雷惊涛在这军火上面较劲，但是不得不承认，
Discussion zao siku zote ni kuhakikisha wanamdondosha Legend hao, asije akapata kete nyingi zaidi kuwazidi wao.
是跟我过不去，那总是一件令人为难的事吧。所以，我让尼桑去牵制他。
那些军阀只不过是一些拥兵自重的人，他们丝毫都不在乎国家的利益。我们真的不应该再把我们的前途压在他们身上。
你的意思是要我靠广州那帮只会喊口号的人？那怎么能行？他们现在连广东都出不了。
我倒不这么认为。广州已经得到各国的支持了，他们是民心所向。
我自有打算，
Basi ushauri wa Tan Girl,
选边押宝。我觉得
anajaribu kumshauri mzee kwamba wewe endelea tu kuwasiliana na huyo jamaa ambaye amesema kwamba atakusaidia, sababu yeye pia ndo ambaye ameshikilia hizo silaha.
不止上海有钱，
Kwa hivyo unaweza ikawa rahisi zaidi kumwataki mtu ambaye ni adui yako, kwa sababu wewe jamaa unapatana naye, kwa hivyo anaweza kukusaidia,
我会以为你是他们。
的片场经理
anaweza kukusaidia ukawa juu zaidi.
好，
Lakini kumbe mtu mwenyewe anayemzungumzia ni Mjapani. Basi hatimaye umemaliza, Tan Girl anatoka.
老板，为什么你要跟少爷承认段小？
Bosi, alichokuambia lakini Tan Girl unakiona kina umaana ndani yake.
这样他会心烦意乱，接下来会坏事的。
Sija akawa nakupa ushauri kumbe ushauri pumba. Anasema hapana, mimi mwenyewe yule jamaa namuaminia. Kwa hivyo sina wasiwasi.
难保他会不知道这批军火交给日本
Na hayo imani kubwa kwamba hawezi kunigeuka.
去翻新，
Atanigeuka kwa sababu zipi?
这样我才能有充分的时间。
Mzee ni mzee wa kujifariji. Anaamini kabisa mambo yataenda poa. Tan Girl
边押宝，我觉得应该压在日本人身上，只是我
anakumbuka vizuri hizo picha, hiyo ndo ngome ambayo silaha zilikuwa zimehifadhiwa huko.
这个道理。
泄露消息的内鬼。
Sasa Tan Girl akilini mwake anafikiria mambo mengine tofauti. Kumbuka, mbali na kumfanyia kazi mbalimbali mzee, lakini pia huyu jamaa ni member wa Chinese Underground Forces. Kwa hivyo anafikiria mambo kwa maslahi mapana ya taifa, sio kwa ajili ya kumsaidia mzee peke yake.
刘康，
Huko ni upande wa pili, mtoto wa kike wanamuita Ni Sang.
不去吧，在那里。
Kuna ujumbe anauandika wakati akiwa anafikiria mbali sana.
Jamaa yako sasa hiyo bado yuko pale nje. Kafikiria fikiria hapo. Kaona da, huu ni wakati wa kwenda kumuona mtoto wa kike. Sasa anakuja kuvuta kabati, anavuta drawer, anakuta kuna bastola. Wakati bado anashangaa, kumbe ni Tangali ndo aliweka muda ule alipokuja. Anasikia mlango unagongwa, anakuja kufungua. Ah, kuta nili jamaa.
自己怎么就来了？
Huwezi kuamini limeamua kutafuta wakati ambapo linajua mtoto wa kike atakuwa peke yake. Limekuja moja kwa moja paka nyumbani.
你好像
Yes, siamini kama leo nimekukuta jamani.
姚副官，你
Nimebaki subiri subiri kwanza basi.
我们先吃饭。
Jamani subiri kwanza nije basi. Anataka enda akaweke vizuri ile bastola aifiche. Kwa sababu ikionekana itakuwa shida. Ghafla jamaa limemkamata. Dondosha kitandani.
我现在就要。
Naambia niachie niachie. Wakati huo msukuma matoroli ndo kafika. Akuamini anachokishuhudia. Mtoto kike anapiga kelele, niachie niachie. Asila. Eh bwana. Kamfuata. Rusha. Kibo. Haya sasa. Mtoto wa kike anawahi bastola. Yeah. Kichapo. Eh bwana. Jamaa na hasira mbaya. Zamisha shingoni. Ama we. Ameua hivyo. Askari watu kaenda chini. Choma na kitu chenye ncha kali shingoni kikazama kisawasawa. Mtu akawa amekwisha maneno. Kata moto kabisa.
这
Ambia wewe umefanya nini?
知道吗？
Unajua umeua mtu hivyo.
是我杀的，赶紧说清楚。
Sasa mwanadamu kama huyu ni haki yake kabisa kufa.
他想侮辱你，我才会杀他。
Puzi sana huyu, unamhurumia nini?
军阀那边的人，
Ndevu anajua kitakachotokea baada hapa.
你走吧，
Unajua matatizo ambayo utasababisha.
你走，
对，小姐。
Ah, naomba uondoke.
快走！
Nenda, imetosha, nenda. Toka. Toka kwangu. Da. Jamaa ikabidi asepe. Hasira hasara. Anawaza ni sangi mtu kafa tena nyumbani kwake.
你知道吗？我最喜欢看毛尖叶在
Tukiachana hayo, huku ni upande wa pili. Mzee mkubwa,
像人的命运一样。
the big boss unamuita Leiloba, amekuja kuongea tena na huyu jamaa Mjapani.
刘老板，你人都爱算命，
Leiloba, sio na wasiwasi, mambo yote ambayo nimekuahidi na kuahidi na kuhakikishia pia kwamba atayatekeleza.
你是个不相信命运的人。
Madam tuendeleze tu ushirikiano mimi na wewe, kila kitu kitaenda poa upande wako.
运气来的时候，就要抓住开水的力道，
Hasa jamaa anajaribu kumtoa wasiwasi mzee, maana mzee anaonekana na wasiwasi sana.
那就
Ni kama haamini amini kama ahadi zitatekelezwa.
刘老到时自然会知道，万事就拜托了。
一定尽力。
Jamaa anajitahidi kumtoa wasiwasi mzee. Lakini sasa hatimaye tukiachana huko, ni siku nyingine tena, kesho yake asubuhi na mapema, kesi imefika kituo cha polisi.
是被一个黑衣人行刺而。
Binti kaletwa polisi, inabidi ajibu juu ya mashtaka yanayomkabili.
是的，
那目标只有姚副官。
Kesi ya mauaji hivyo, mtu ameuawa ndani ya nyumba yake.
如果你也是
Tueleze vizuri bwana, ni kipi ambacho kimetokea?
吗？可见是有人为了你。
Lakini wakati hayo yakiendelea, Song Jae naye pia alikuwa pale kituo cha polisi na anasikiliza jinsi ambavyo kesi inaendelea.
人之外，再也没有第三个人来过。
Binti anajieleza, anasema kwamba mimi nilienda tu nikakuta marehemu yuko ndani ya nyumba yangu, hata sijui ni nani ambaye alimuua.
哎，那就奇怪了。
Na wewe, hebu acha kukwepa bana.
说法
Sema ukweli hasa, kama sio wewe uliyemuua.
他没看见什么黑衣人。
Kuna kamera ambayo ilikuwa imetegeshwa inaonyesha kabisa kuna mtu alikuja akapanda pikipiki akaondoka.
一点提示的你熟不？
Alitokea ndani ya nyumba yako. Alafu muda mchache uliopita, ulipopita muda mchache ndipo marehemu akaweza kukutwa ndani ya nyumba yako. Sasa hebu sema vizuri.
是吗？那我告诉你，这是柳少。
Usipotueleza vizuri huyo mtu alikuwa ni nani ambaye alikuwa na pikipiki, basi itakuwa ni wewe ndio umemuua. Lakini kumbuka sasa, mtoto wa kike Song Xiaohe anajua vizuri kwamba mchumba wake Tanigali ndio anapenda kutembea na pikipiki. Kwa hivyo ameshaanza kutulia mashaka. Lakini wakati huo Tanigali alikuwa zake huku. Jamani, magazeti magazeti. Kuna mtu anapita anauza magazeti. Ndipo anaposhtuka akagundua kwamba saa yake aliacha nyumbani kwa Duang Nisang. Lakini kweli askari katika pitapita za kufanya upelelezi walifanikiwa kuikuta ile saa. Akaichukua moja kwa moja na kuileta kama ushahidi.
是手表，
Tumefanikiwa kukuta hii saa nyumbani kwake. Hebu atuambie hii saa ni ya nani?
瑞士名表，
Mtoto wa kike wanamuita Song Xiaohe baada ya kuiona ile saa kama ameitambua vizuri kabisa, anaifahamu ni ya Tanigali.
买得起，更别说什么，
Aya, tuambie hii saa ni ya nani?
是吧？对，
Tumeikuta hii eneo la tukio. Ni saa ya nani?
应该是柳少爷他在这洗脸，才把它摘下来的，是吗？
Sema.
大队长，我真的是……
Aya, mheshimiwa, kiukweli hiyo saa. Hiyo saa.
如果真是柳梦，你也逃不了干系，
Sema vizuri eti. Kesi itakuangukia wewe, bora useme ni ya nani saa.
敢跑你就死定了。
Unaonekana unaleta utani kituo cha polisi.
将带到警局，叫
Mwisho akasema hii saa ni ya Tanigali.
哦，
Song Xiaohe akawa ametumwa, nenda kamkamate Tanigali umlete hapa. Sasa mtoto wa kike akawa amekasirika.
干爹，
Ina maana Tanigali usiku kama hivyo akaenda nyumbani kwa mwanamke, alienda kufanya nini?
身亡。
Kwa hivyo hasira zake yeye ni kwamba mchumba kaenda nyumbani kwa mwanamke majira usiku.
啊，台面上
Mtoto Tanigali yuko na mzee huku wanaongea.
放出姚副官，
Hajui bado kama polisi kule kuna kesi inayomkabili mtaalamu Tanigali.
姚副官
Kesi nzito sana, kesi ya mauaji.
被盐督军的人所杀。哼，让他们狗咬狗去吧，反正是死无对证。
他们会那么轻易相信吗？
军火又不在我们手上，由不得他们不信。
因为这批军火
Mzee anauliza maswali mbalimbali kuhusiana na mipango mbalimbali ya mzee ambayo Tanigali anasimamia.
在仓库里。
Tanigali anaonekana siku hizi yuko busy sana na mambo mengine ambayo haeleweki ni mambo gani. Muda wake mwingi sana anatumia kwenye mambo tofauti na shughuli ambazo amekabidhiwa na mzee.
没有听
Sasa mzee anapojaribu kuhoji anapata majibu pia ambayo hajaelewa vizuri, lakini wakati huo kuna mtu anakuja.
警察局派人来找少爷。
Si mwingine bali mtoto wa kike anamuita Song Xiaohe.
有人证明，
Anambia Tanigali, mpaka sasa uko chini ya ulinzi, kuna kesi unatakiwa kwenda kujibu kituo cha polisi.
怀疑你和他
Amemkazia kinyama, hataki kucheka.
局里走一趟。
Anashangaa,
那晚你去过尼
Sasa anauliza, kuna nini tena ambacho umefanya?
是的，干爹，
Anasema mwenyewe sijui, labda acha tu niende nikasikilize.
想跟他多。
Kama kuna mashtaka wataniambia.
干爹交代他很多工作，
Lakini katika kumbukumbu zangu hakuna chochote nilichofanya. Mtoto wa kike kasirika, kaeka wambuzi acheki.
毕竟感情是需要维系，否则日子
Ambia baba, acha tu niende nikasikilize hiyo kesi, ni kipi madai yao hasa. Aisifanya haraka bana, acha kunichelewesha. Piga pingu. Mzee anashangaa, ah, twende. Aamini kitu kinachotokea.
晚就去找尼桑，难道莫言是想问？
Ajiuliza, kesi kituo cha polisi ni kosa gani tena ambalo amelifanya?
老六，派车，我要去尼桑家。
是。
Kamwagiza kijana wake mwingine, hebu fuatilia bwana, ujue ni kipi kinaendelea. Sasa tukiachana hayo, wako njiani. Mtoto wa kike hataki kuongea.
小何，
Ambia sasa, hivi ni nini kinaendelea? Hebu achana mimi, utaenda kusikia huko huko.
我不跟坏人说话。
Usiniulize, acha tufike utasikia kesi zinazokukabili.
你说谈
Enda enda tu kwenye nyumba za wanawake usiku peke yako.
什
Hilo li mwanamke lako hilo ndo limekupa kesi, utakoma. Mtoto wa kike ana wivu balaa. Sasa hatimaye amefika polisi.
下车。
Ah, shuka haraka. Kamata. Peleka spidi spidi.
姚副官被人杀害那天，
Jamaa kafika kawe kwenye dawati hapo, anaanza kuhojiwa maswali.
是，我的确去过他家。
我和雷会长吃完饭回家没多久，
Lakini wakati huo upande wa pili, mtoto wa kike aliachiliwa na sasa wamekuja mzee mkubwa amekuja kutaka kujua ni kipi ambacho kimetokea.
见到莫云。
回事？
当
Wako nyumbani kwake na Doang Nisang.
让我陪他吃宵夜，
Anajua, anasema kiukweli kabisa
就被黑衣人刺。
ule mwili wa marehemu ambao ulikutwa nyumbani kwangu hata sijui ni nani ambaye amefanya mauaji.
都是实话吗？
So unajua kesi inaenda kumwangukia mtoto wangu.
大队长，
Kesi ambayo ni wewe umesababisha, unadai kwamba hujui.
那这只手表是谁？
Kwa jamaa alipojaribu kukwepa akaonyeshwa sawa. Unaijua hisani ya nani?
这是我们在段尼桑家搜到的。
Hisani ya kwako.
后刻
Nisang mwenyewe kakiri kwamba hisani ya kwako. Kwa hivyo wewe jana usiku ulienda kwake na ukafanya hilo tukio.
我的手表掉在段尼桑家。
Anasema ni kweli nilienda kwa Nisang, lakini sio kwamba mimi ndo nilifanya tukio na sijui kuhusiana na hicho ambacho unaniambia.
明一件事，
Maisha ni ushahidi tosha.
你们两个的关。
Sasa unawezaje kusema kwamba si wewe uliyemuua huyu mtu wakati ni wewe ulienda nyumbani kwake na ghafla mwili wa marehemu ukapatikana pale?
但
Akasema hapana, mimi sina bifu yoyote na huyo mtu, kwa nini muue? Sina sababu za kumuua.
那谈谈拍电影的事情，
Sina sababu yoyote kwa sababu sijakosana naye na wala sina ugomvi naye. Sasa kwa nini muue?
我觉得你在跟我撒，
Ara nasikia sauti. Wakati huo upande wa pili, mtoto wa kike amewekwa kitimoto kabano.
好好想，因为现在你说的每一个，
Nataka kumsababishia mwanangu matatizo makubwa. Alafu unajitoa kwenye kesi, unaachiwa huru, mwanangu amekamatwa.
让你送命。
Wewe lazima tukukamate ukatoa ushahidi vizuri.
既然你不说，不如让我来帮你理个头绪吧。
Huku sasa anapewa ushahidi vizuri.
老板处心积虑想要笼络北洋军，
Anaambia unasema kwamba hukuwa na bifu naye wakati masaa machache yaliyopita ulionekana ukiwa na uhasama mzito baada ya mtu inayesemekana ni mpenzi wako.
上海工商总席间，
Unajua vizuri kwamba chanzo ni wivu wa kimapenzi.
尼桑天人意乱情，
Masaa machache yaliyopita marehemu alionekana kwamba anamzongazonga mpenzi wako,
但是柳跟段尼桑之间的暧昧关系，
lakini wewe kwa sababu unampenda sana kaenda kumfanyia fujo sana mbele ya watu wote walikuwa wanashuhudia.
见了，骑着摩托车去，
Unafikiri hilo nalo pia tulijui?
准备翻云覆雨之前，先洗了个澡。
Hasa mtoto wa kike akisikia hivyo wanazidi kumtibua, wanazidi kumchefua.
是你没想，姚副官这时候来了，还必
Sema alipokuwa anamtaka mpenzi wako basi ulikasirika na ukaenda ukampiga mangumi mengi sana.
要理论
Watu walikuona. Hasa wakati huo upande wa pili Nisang anazidi kuwekwa kitimoto ajieleze vizuri mpaka aeleweke.
说得好啊，荣二虎拥有一个女人，
Jamaa anazidi kumwambia kwa hivyo wewe ulikuwa na bifu na yule jamaa na sababu kubwa ni wivu wa kimapenzi.
见脑袋一热，
Una lipi la kusema juu ya hilo? Kwa hivyo ndo baada ya huyu jamaa kuwa ameenda nyumbani kwa mpenzi wako ukaamua kwenda kufanya mauaji majira usiku.
完了，惨剧就这么发生了。所以推断凶手，
Bado unabisha? Bado unao la kujitetea kuhusiana hilo?
我说的没错吧？
Pointi yako kubwa ilikuwa ni hauna sababu. Hiyo sio sababu tosha ya kutaka kumuua. Ah, mtoto wa kike kasirika, piga teke. Jamaa amekosa cha kuongea.
完全不是那
Kasema tu kitu unachosema ni cha kutengenezwa bana, mimi sijahusika.
也可以否认，你要顽抗，我就把你关进拘留所
Bado tu unabisha. Sasa inabidi utoe maelezo ya kutosha.
陷害。
Utoe maelezo gani tena?
那你倒是反驳呀，没得反驳，对吧？
Toa maelezo yanayothibitisha kwamba sio wewe muuaji. Vinginevyo kama sasa huyu jamaa anazingua, hebu akamatwe apelekwe selo kwanza.
关进拘留所。
Ndio afande. Lakini wakati huo huku jamaa kaamua kuja tena nyumbani kwa mtoto wa kike.
到了，
Lakini kafika kashangaa mazingira hapo nje.
讲给您听。
Hakuta kuna walinzi, akajua humo ndani lazima kutakuwa na shida. Mtoto wa kike kamatwa, pigwa kofi kwanza. Jamaa.
Jamaa anasikilizia kuna nini humo ndani. Jamaa akajaribu kumzuia. Alikulaje kichapo? Bwana. Kichapo. Kazama ndani.
你好好想过再说。
Puzi mkubwa unamsababishia jamaa yetu shida. Mambo gani unafanya? Hajajua bado kwamba mnyama anakuja. Anakuja mnyama anakuja. Kichapo. Bwana. Mweka chini ya ulinzi mzee. Huku mtoto wa kike ni Sang pia akawekwa chini ya ulinzi.
与他无关。
志豪，
放过段小姐，人是我杀的，与他无关。
Anasema mwacheni mtoto wa kike, mwacheni.
乱了行吗？
Kama mwachie bwana, huyo ni bosi eti.
你是雷人吗？
Mwache.
我不属于任何商会，我只是个拉车的车夫。
Jamaa hajui habari ya bosi wala nini.
侮辱段小姐，
Mwachieni bwana, mnamnyanyasa kitu gani? Kwa sababu yeye ni mwanamke.
就美喽。
Sasa jamani kama kakurupuka.
他是你的救命恩人，所以你
Kwa sababu hakuna ambacho mtoto wa kike kafanywa.
文林呢？
Usije ukasahau pia kwamba mtoto wa kike wanamuita Nissan. Huyo ni bosi wake. Kwa hivyo ni mtu anayemheshimu kinyama. Kuja kumfanyia fujo kama hivi inakuwa sio sawa kabisa. Sababu ndo mtu anayemweka mjini. Sasa leo hii anawekwa chini ya ulinzi mzee. Mzee mwenyewe kitendo kama hiki hakukifurahia hata kidogo.
你叫什么名字？
Anaambia kijana, unachohitaji hata hasa ni nini?
天启。
Jamaa anasema anachokitaka ni kwamba huyu mwanamke aweze kuwa huru. Anambia hivi, unajua kwamba wote hawa ni vijana wangu. Ikachukuliwa kwanza bastola.
谢谢刘老板。
Anaambia mzee, naomba tu msamehe kijana.
你还不清楚自己的。
Ni kwa sababu hajui.
张大帅如果要报复，你能抵挡得住？
Mzee anasema hao wote wawili ni vijana wangu, aliyekamatwa pamoja na huyu.
尼桑小姐的安，
Wote ni vijana wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa katika harakati ya kuhakikisha nasawazisha mambo naweka sawa.
让她离开，
Lakini wewe pasipo kujua umekuja na kunifanyia fujo, unadiriki kuniweka chini ya ulinzi.
我唯你是问。
Mzee amekasirika, kaamua kuondoka.
段小姐，我
Hawe vipi, umeumia? Anamwambia umekosea, umevuruga kila kitu. Naomba tu uondoke.
就在门外，
Sema lakini mimi sikuwa na nia mbaya.
随时叫我。
Lengo langu lilikuwa ni zuri tu, basi kama nimekukosea naomba unisamehe. Jamaa akaondoka.
老爷，有件事我不明白，你怎么不把那小子交给警方，放手一出来，还让他给段小姐当保镖呢？
像这样的孤子，要是下对了地方，
Mzee ameondoka anashangaa, huyu ni nani ambaye amekuwa serious kiasi hichi?
况且
Kwani sana
这小子身
adiriki mpaka kuniweka chini ya ulinzi mimi?
能用得着。
Na kijana atakuwa ni nani?
至于宝墨园出来的事，我自有打算。哦，对了，老刘，一会儿报告中村，就说他交代的事，我已经办妥。
Basi wakati huo pilikapilika za hapo mjini zilikuwa zinazidi kuendelea kama kawaida. Huku sasa ni lumande lock up mzee mkubwa.
啊，去吧。
Mtoto wa kike anamuita Song Xiaohe analeta chakula kwa Tangal.
喂，吃饭了？
We, hebu geukia huku kwanza.
怎么啦？
Geuka huku, sinaongea na wewe.
没有啦？
Kwa hiyo naongea na wewe umenikaushia, si ndio?
放心了吧？
Hutaki kunisikiliza eh?
不好意思承认啊，两个人感情都好。
Okay, sasa endelea na miasira yako hivyo hivyo. Wanikasirikia wakati wewe ndo unafanya mara ya mara unaenda kwa wanawake usiku.
喂，
We! Jamaa maneno akamuingia.
在跟我说话，
Anamwambia nini shida?
我跟鬼说话呢。
Nakusemesha umeninyamazia.
我在想事情，没听到。
Anamwambia niambie tatizo ni nini?
我只是来给你送饭。
爱吃不吃。
Kosa zimefanya mwenyewe, acha ukome sasa. Haya, na chakula chako hiki hapo utakula utakapojisikia. Amwekea hapo nje kapita hivi. Da. Basi wakati huo mwamba Jiang Zihao alikuwa bado yuko pale nje. Mwanamke yuko ndani kwake kachungulia kaona da. Tukakaa hapo muda wote huo. Ikabidi tuaje taratibu.
天冷了，你快回去吧。今天晚上
Kaambia see, samahani kwa maneno mabaya ambayo nimekuambia. Natambua jinsi unavyonithamini, nashukuru sana.
这就不冷了。
Anasema nashukuru kwa kulitambua hilo.
吃饭了吗？
我不饿，一会儿我自己会吃。
Anamwambia mimi nafanya yote kukulinda, lengo langu ni jema tu. Basi mwanamke akawa amegeuka akamwambia, ah, kuna kitu nataka kusahau.
这口红
Akamwambia ulidondosha hii nikawa nimeokota nikakutunzia.
先还给你。后来
Akachukua akatazama.
因为这个口红才来找我的，
Akamwambia kwa hiyo uliona kuokota ndio.
你差点因为他送了命。
Nashukuru sana kwa kuonesha kunijali.
为了段小姐，
Anambia ndio hujui tu mimi nakuwazia mema.
为什么？
因为
Anambia kweli, kweli kabisa. Yani.
因为我
因为你喜
Jamaa anajikanyaga akamwambia nimeshakuelewa.
对不起，段小姐。
对不起什么呀？
Anambia nimeshakuelewa wala huna haja ya kujieleza sana. Nimeshaelewa kitu ambacho kinakusumbua katika moyo wako.
这些都是我应该做的。
Anamwambia lakini huenda ukawa hujanielewa, unafikiria tofauti.
段小姐，要不你先回屋里，有什么事就叫我。
Anamwambia usije ukanifikiria vibaya, lakini mwanamke ndo kwanza anaachia tabasamu la kutosha, halafu akaingia zake ndani. Jamaa akafikiria, lakini sikaniambia kanielewa, inawezekana ndo nimewini nini?
段小姐对我笑。
Nimempata nini? Jamaa akachanganyikiwa. Basi niseme tu ilikuwa ni sehemu ya 10 ya moto mzito ambao wanauita The Operation. Na pasipo kupoteza muda, sehemu ya 11 ipo ndani ya nyumba, tunaunganisha.